Madadi, leo hii ukiwa mwakilishi wa TFF katika mkutano mkuu wa DRFA, kwa kifupi tulikuwa tunaomba maneno.
Ya, ni kweli nilikuwa namwakilisha mgeni rasmi ambaye alikuwa ni awe makamu wa kwanza wa rais wa TFF kwenye mkutano huu muhimu sana kwa faida ya mpira wetu. Ni mkutano wa kikatiba wa DRFA, mkutano mkuu wa mwaka. Miongoni mwa ajenda zake ilikuwemo masuala ya kujaza nafasi, kulikuwa na masuala mbalimbali ambayo yamo kwenye ajenda za mikutano yetu. Sisi tumetumia fursa hii pia kuwapongeza DRFA na kuwahimiza mikoa mingine. Swala la kuwa na vikao hivi vya kikatiba kila mwaka ni la muhimu, wala haliepukiki. Kwa hiyo tumewapongeza DRFA kwa kufanikisha hilo, kama ambavyo tumewapongeza mikoa mingine kama Mtwara na kadhalika ambayo inafanya chaguzi zao hasa dakika za mwisho za mwisho wa mwaka.
Asante.
Kuanzia leo katiba mpya itakuwa inafanya kazi. Kwa niwapongeze wana Dar es Salaam, wajumbe wa mkutano mkuu kwa kauli moja wamekubali tuwe na katiba mpya.
Lakini unaelezeaje mafanikio ya vilabu vya mkoa wa Dar es Salaam kushiriki katika michuano ya kimataifa?
Ni jambo ambalo nitoka katika hotuba yangu, hasa nimeupongeza Simba, Yanga na Simba Queen kwa kufanya vizuri, lakini na sasa Simba wamekuwa wa kwanza kufuzu katika klabu bingwa, Yanga wamefuata na Simba Queen wametuwakilisha vizuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa naona jinsi gani hizi vilabu ambavyo zimetufanyia vizuri katika mkoa na kwa taifa kwa jumla, bila kusahau Azam wamefanya vizuri, KMC, hivi vilabu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam wamekuwa wawakilishi wazuri katika mkoa, na ni sifa zote ziwaendee viongozi ambao wanaongoza na wachezaji katika hivi vilabu kuendelea kufanya vizuri zaidi katika mkoa wetu, katika ligi yetu ya Tanzania.
Nini mkakati wa DRFA sasa kuendelea kukuza mpira katika mkoa huu wa Dar es Salaam?
Dar es Salaam kama Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza kwa kuchezesha ligi under 17, ligi ambayo tulikaa chini tukabuni kushirikiana na TFF na tukawa mfano, na ligi ikachezwa na mabingwa kapatikana. Na katika wale watoto wale ambao katika ile ligi ambayo ilichezwa kuna watoto walipatikana, watoto wazuri tu ambao tuwatoa huko chini katika wilaya huko, na bahati nzuri wale watoto kuna baadhi wameanza kupata timu kubwa kubwa kwa ajili ya kwenda kujiunga nazo, lakini ni mkakati ambao mara kwa mara nasema lazima tuwekeze kwenye soka la vijana, na ni matunda mazuri kwetu kama Dar es Salaam kufanya vitu ambao tumeahidi, na ligi tumemaliza juzi na washindi wote watatu wamepatikana na kila mshindi amepata zawadi aliyokuwa na stahili.
Kwenye upande wa soka la wanawake nalo pia umeligusia, hii pia mipango mikakati ipo vipi kwa mkoa wa Dar es Salaam?
Mkoa wa Dar es Salaam, kwenye mkoa wetu Dar es Salaam ndio inakuwa na timu nyingi za wanawake. Kwa hiyo tunakuwa na ligi mbalimbali katika mkoa, na bahati nzuri umemwona pale katibu wa chama cha soka wanawake mkoa wa Dar es Salaam jinsi gani anavyosimamia katika ligi yetu, na tunapoenda mbali zaidi kwenda huko wilayani, kwenye vitongoji, kwenye nini, kutafuta wachezaji na kuanzisha ligi, na tunajitolea kwa uwezo wetu wote kuona kwenye ligi ya soka la wanawake linafanya vizuri zaidi.
Na kwenye swala la stahiki zao pasi na shaka mtasimamia vizuri.
Tunasimamia, hiyo ni kitu ambacho kipo wazi kikanuni, kisheria. Kwa hiyo timu yote inayofanya vizuri lazima ipate stahiki sahihi kutokana na alivyofanya vizuri.
Sawa. Rasmi wageni waalikwa katika mkutano mkuu wa DRFA, labda na ushawahi kuhudumu DRFA, kwa upande wako una maoni gani sasa kwa uongozi wa sasa ulio?
Mimi nachosema nashukuru kwamba sasa hivi kila mtu anaona kwamba kuna mabadiliko makubwa. Watu wanakuja katika mikutano yao, badala ya kuzungumza mambo yao binafsi wanazungumza maendeleo ya mpira. Sasa hili ni hatua kubwa. Mimi ndani nilipokuwa nimeomba wajumbe wote wampe ushirikiano mwenyekiti ili hizi nguvu alizozielekeza basi ziende zikalete matunda. Tuache mambo ya binafsi, tuangalie maendeleo ya mpira wetu ili uweze kusogea mbele zaidi.
Asante. Kuna wengine tunakufahamu, wengine hatukufahamu vile vile. Ungejitambulisha jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Amini Mohamed Bakhresa, nimedumu katika vyombo hivi kuanzia wilayani, mkoani hadi taifa. Nimefika kiwango cha kuwa katibu mkuu msaidizi wa TFF. Nimekuwa mwenyekiti wa DRFA, nimekuwa katibu wa DRFA. Kwa hiyo Ukizungumza soka liko ndani ya damu yangu, kwa hiyo mimi nawataka tu wadau na viongozi wale kuwepo katika wilaya, kwa sababu tunazungumzia Dar es Salaam, basi wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam kumpa ushirikiano wa kutosha mwenyekiti wao na makamu wao wa DRFA ili waweze kutusaidia huu mpira kuweza kusogeza mbele.
Jinsi ambavyo wakongwe mnashirikishwa kwenye hii, kwa upande wenu mna jinsi ambavyo mnakuwa mnawashauri, tunaliona wapi soka letu kwa upande wa Dar es Salaam?
Nadhani tunakwenda vizuri, ligi zinachezwa, kozi za kitaaluma zinafanyika. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri na mambo yanakwenda vizuri kwa maana hiyo.
Na tumeona juhudi mbalimbali zinafanyika katika soka la wanawake, nao ukiwa katibu wa soka la wanawake mkoa wa Dar es Salaam, labda kwa upande wako una maoni gani? Maana tumeona DRFA imetoa hata mipira ili kuendelea kuimarisha soka la wanawake.
Asante kwa hilo, tunashukuru. Tuko pamoja sana katika kuendeleza soka letu hili la wanawake mkoa wa Dar es Salaam hadi taifa. Kwa kweli tunawashukuru sana DRFA, ushirikiano ni mkubwa sana anaotoa mwenyekiti, hadi unaona anatoa na vifaa, yani tuko karibu kweli kuendeleza hili soka letu la wanawake mkoa wa Dar es Salaam hadi taifa. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona Dar es Salaam inavyojitahidi kutoa vipaji vingi vya wanawake. Saizi tunatangazika kidunia. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunawashukuru pia sapoti zenu mnazotupatia. Kwa kweli tuko pamoja katika kuendeleza soka letu la wanawake. Asante.
Tunawaambiaje wazazi ambao wamekuwa wakiwaruhusu sasa hivi mabinti zao kushiriki kunako soka la wanawake, na ambapo sasa hivi tumeona mwitikio wake umekuwa ni mkubwa kwa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania?
Katika hilo pia tunawapongeza wazazi ambao wameweza kuelewa, na tunaendelea kuwaomba wazidi pia kuendelea kuwafuatilizia wale watoto, wasiwape uhuru kupita kiasi kwa sababu wanacheza mpira. Wawafuatilizie pia kuona kweli wako mazoezi na wawasiliane na walimu wao. Kama watoto sasa hivi wameachiwa, wameruhusiwa kurudi majumbani, wasije wakawapa uhuru kapitiliza, mwisho tukaja tukaharibu jamii ya kike.
Wengi wanaona kwenye swala zima la maslahi na wanashindwa kujisimamia wenyewe. Kwa upande wenu mnahakikishaje kwamba maslahi yao pia inakuwa nzuri kwa upande wao wa kike?
Katika hilo la maslahi, kwa sababu mpira wetu bado ni huria, yani ni ridhaa. Kwa hiyo ni makubaliano ya klabu na mchezaji. Lakini sasa hivi TFF kuna utaratibu mzuri, lazima ule mkataba wako pia uje kule kwenye TFF ili waweze kusimamiwa vizuri, na kama hujamtendea haki basi atarudi TFF, ataeleza haki yake itapatikana.
Na Mama Stefania, wengine tunakufahamu, wengine hatukufahamu. Ungejitambulisha majina yako na cheo chako.
Kwa jina mimi naitwa Stefania Kabumba, ni katibu wa mkoa, ni mwanzilishi wa soka hili ndio linalonihangaisha, na niko TFF dawati la wanawake.
Frank Mchaki, karibu kutokea UFA.
Yes.
Mmepata kufanya mkutano leo, mambo mbalimbali yamejadiliwa, labda kwa upande wako sasa unalionaje na unaozungumziaje mkutano wa leo?
Hapana, huu ni mkutano wa katiba, na mkutano wa katiba mara nyingi na agenda mojawapo ilikuwa ni marekebisho ya katiba. Nadhani haina jinsi, kwa sababu lazima tuende na wakati, kwa sababu ni maelekezo kutoka TFF, shirikisho, kwa hiyo lazima affiliated wafuate maelekezo. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikataliki wala halipingiki. Kwa hiyo nadhani ni swala la msingi, na nadhani inaweza ikabadilisha sura ya soka kwa Tanzania nzima. Najua sio Dar es Salaam peke yake, hii ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo mikoa mingine nao wajiandae katika mabadiliko hayo, tuweze kuendesha soka letu kiufanisi kwa kushirikiana na shirikisho.
Lakini nyinyi vyama shiriki vya DRFA na TFF, labda mnawasaidia nini DRFA kuweza kuhakikisha basi mpira wa Dar es Salaam unakuwa?
Hapa unajua DRFA yeye mwanachama wake ni wilaya, na vilabu ambao tunazungumzia mpira wanachama wake ni wilaya. Kwa hiyo nadhani sisi kama wilaya tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwa DRFA kuhakikisha kwamba malengo tarajiwa tunafikia, kuhakikisha mpira wa Dar es Salaam unakuwa kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Asante.
Shukrani.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe
Unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.